Maelezo kidogo juu ya uchaguzi wa wanafunzi ambao wamechaguliwa kwenda shule kidato cha tano na wale ambao wamechaguliwa kwenda kwenye vyuo ama vya elimu, afya au vyuo vingine vya kati vikiwepo vya maendeleo ya jamii. Ndugu zangu wote mtakumbuka kumekuwa na taharuki ambayo ilitokea baada ya mtu mmoja ambaye ameamua kuandika mambo ambayo hakuwa na uhakika nayo. Na yeye alisema wanafunzi hawajachaguliwa kutokana na maombi yao, wao wamechaguliwa kutokana na kazi ambayo imefanywa tu na watu kutoka TAMISEMI. Ndugu, niwapende kutoa taarifa hii kwamba kabla ya matokeo ya mitihani yale, wanafunzi ama watoto wetu walijaza kitu kinachoitwa self form. Kwenye self form mule, mwanafunzi yule anatakiwa ajaze machaguo matano kutokana na tahasusi ama combinations ambazo huyu mwanafunzi anatarajia anaweza kwenda kusoma atakapochaguliwa kwenda kidato cha tano. Tahasusi hizi unajaza ya kwanza ambayo ni chaguo lako la kwanza, unajaza ya pili chaguo lako la pili, unajaza ya tatu chaguo lako la tatu, unajaza ya nne chaguo lako la nne, na unajaza ya tano chaguo la tano. Wakati wa kuwachagua sasa kwenda kule kwenye zile tahasusi, tuna mfumo wa kielektroniki ambao ndio unaofanya uchambuzi na uchaguzi kutokana na wanafunzi ameapply tahasusi gani. Na kwenye mfumo ule, kitu cha kwanza kinachofanyika ni kumchagua mwanafunzi kutokana na chaguo lake la kwanza. Inapotokea mwanafunzi huyu chaguo lake la kwanza, zile pointi alizonazo hazitoshi kuingia kwenye ile chaguo la kwanza. Maanake kama kuna ushindani mkubwa, yeye amepata AAB, lakini wenzake wote walioomba kwenye chaguo lile la kwanza alilochagua yeye wamepata AAA. Yule mwenye AAB hawezi kwenda, maana yake watachaguliwa wale wenye AAA. Mfumo ndivyo ulivyofanya kazi.
Watoto wote ambao tumeanza kuchagua kutokana na shule aliyechagua. Shule ile aliyochagua ikiwa imejaa, tunaenda kwenye shule ambayo iko the nearest from the home council. Yaani shule ya pili ambayo mtoto atapelekwa ni ile ambayo iko karibu zaidi na halmashauri anayotoka. Kwa sababu ndugu wananchi, kila mwaka tunapopata changamoto tunaboresha mifumo yetu ya kufanya kazi. Mwaka jana changamoto kubwa tulioipata ni watoto wazazi kulalamika kwamba tumewapanga watoto mbali. Kuna wazazi watoto wao walishindwa kuja kwenye shule zenye ufaulu mkubwa, kama mtoto umepanga Kilakala, mzazi anakaa Katavi, akasema ameshindwa kumleta mtoto Kilakala. Kwa mwaka huu mfumo wetu tuliutengeneza baada ya kupanga watoto kutokana na ufaulu na zile shule zenye ufaulu mkubwa kujaa. Sasa wale watoto wenye ufaulu wa kawaida tunawapanga kwenye shule kwanza za bweni kutokana na ufaulu wao, lakini iliyokuwa karibu zaidi na eneo wanalotoka. Kwa mfano, kama watoto wa Dodoma utaanza kuwapanga Mpwapwa, utaanza kuwapanga wapi hapa Bihawana, baada ya hapo tunakuja Morogoro Sekondari au tunaenda Iringa Girls, tunatoka hapo ili tuhakikishe wale watoto waende shule. Na kama ilivyo ada, mwaka huu pia tunapokea changamoto hizi, tutakazoona zina changamoto za kimfumo tutaboresha. So lengo letu ni kuboresha kila mwaka.